Miaka ya nyuma nikiwa naibu, nikaja nikiwa waziri, nilikuja hapa Mpanda, kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana ya maji. Nilifika katika mamlaka ya maji ya Mpanda, ukiangalia watendaji ambao walikuwa wakifanya kazi walikuwa wanyonge sana. Huku ukija kwa wananchi hali ya maji iko chini, kwenda mpaka kule kwenye chanzo cha maji bwawa la Milala. Lakini nafarijika walau kuona sasa mwendo unakwenda vizuri. Hongereni sana na Mungu awabariki sana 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 sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru sana. Yapo maneno yanayosemwa, usione vyaelea ujue vimeundwa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, moja ya maelekezo katika wizara yetu ya maji alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji, wakiwemo wamama wa Mpanda. Ametupatia fedha na akaainisha miji 28 ambayo ina changamoto kubwa sana ya maji, ikiwemo mji wenu wa Mpanda. Mheshimiwa Rais alipata fedha zaidi ya dola milioni 500 kwa maana ya zaidi ya trilioni 1 hela za Kitanzania. Kwa hiyo akasema jengeni miradi hii ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, watu waende kupata maji. Nyinyi katika eneo hili la Mpanda mlipata zaidi ya bilioni 22 juu ya ujenzi wa mradi huu. Lakini wakati tunataka kujenga mradi huu, kutokana na fedha ambazo ametupatia Mheshimiwa Rais, tulipata changamoto ya fidia kwa wananchi wa Mpanda ili kuhakikisha wanapisha ujenzi wa mradi huu. Nataka niseme wapo watu ambao wanafanya kazi kubwa kubwa mno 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 mno. Napenda nitambue kazi ambayo iliyofanywa ya kupigania fidia ili wananchi waweze kupata fidia yao chini ya mkuu wa mkoa wenu bingwa kabisa. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikuombee kila la heri. Unafanya kazi, unajituma, unawapenda watu wako, unawatetea ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Niahidi mbele yako, sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo. Huu mradi ambao jitihada ambazo umezifanya na kazi imeanza utakamilika. Nyinyi chanzo chenu cha maji ni bwawa, tumekwenda tumeliona, lakini katika kile bwawa kuna kitu kinachoitwa intake, kwa maana pale wanatakiwa waanze kujenga kidakio kwa ajili ya kuhakikisha wanaanza ile kazi ili yale maji yanapotoka yaweze kusafirishwa. Nimwelekeze mkandarasi, nimefika katika bwawa lenu, kazi pale haijaanza, muianze ile kazi. Katibu mkuu, najua mmesema mmefanya mabadiliko, mnataka kufanya sijui floating intake, hiyo sisi hatujali. Tunachohitaji kwamba ile kazi ifanyike kwa wakati, wanampanda waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana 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 CPA Rehema. Nilivyomteua, nilivyomleta huku Mpanda, kwa kweli amekuja anafanya kazi, sikuwahi kusikia akilalamika. Anafanya kazi, pamoja na kufanya kazi na kulikuwa na changamoto kwa sababu mahitaji ya maji hapa Mpanda ni zaidi ya lita milioni 15. Uzalishaji ni lita milioni 6. Kuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 9. Lakini amepambana mpaka leo hapa alipofika bila ya kunung'unika, kwa namna ya uvumilivu wake na kwa namna kazi aliyoifanya. Na mimi nimepewa hii dhamana, nataka nielekeze na katibu mkuu yupo, athibitishwe awe mkurugenzi kamili. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 6. Mradi huu kukamilika kwake kutazalisha lita milioni 12. Ukijumlisha na zile 6 tunapata ngapi? 18. Manake tuna maji mengi ya ziada. Hapa si kwa asilimia 95 ya upatikanaji wa maji, tutakwenda mpaka asilimia 100. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Tukizalisha maji kwa asilimia 100, maana yake maeneo mbalimbali yatakuwa yanapata maji na hata mapato yatakuwa yanafanyaje? Yanaongezeka. Bodi ipo, nafikiri ipo, na wewe mkurugenzi upo. Niwaombe, wakati maji na uzalishaji umeongezeka na mnavyoenda kuunganishia wananchi maji, niwaombe sana na niwasihi sana, Ili mamlaka yetu iendelee kufanya kazi na watu waendelee kupata huduma iliyo bora, lazima tuzingatie maslahi ya wafanyakazi wetu. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayatoa, baada ya mambo yenu yamekaa vizuri na mapato yameongezeka, nendeni mkaangalie maslahi hasa yanayohusiana na mishahara ya wafanyakazi wetu ili mambo yao yaweze kwenda vizuri hapa Mpanda.
Kwa sekta hii ya maji, Mheshimiwa Waziri, zaidi ya bilioni 65 zipo katika mkoa huu na zimetumika kuhakikisha kwamba swala la upatikanaji wa maji linawekwa sawa sawa. Tulikuwa na asilimia chini ya 60, lakini sasa hivi tumepanda mjini asilimia 68.5 na vijijini asilimia 77.3 kutoka hiyo chini ya 60 ambayo tulikuwa nayo. Hii ni kwa sababu ya kazi nzuri na maono ya Mheshimiwa Rais kuweza kutaka kumtua mama ndoo kichwani. Mkoa wetu umenufaika. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru na wewe mwenyewe kwa namna ambavyo umeendelea kusimamia wizara hii ya maji. Haya mafanikio tunayoyaona ya ongezeko la asilimia ya upatikanaji wa maji ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaifanya ya usimamizi katika wizara hii ya maji. Mimi naamini kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi wanayaona haya yote, na mara nyingi tunawaambia, na kwa kweli wamekubaliana na sisi. Hali tuliyokuwa nayo kipindi cha nyuma sio sawasawa na hali tulionayo sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, kwa mradi huu wa maarufu kama mradi wa miji 28 ambao unakadiriwa kutumia zaidi ya bilioni takriban 22 na pointi fulani, sisi kwa maana ya mkoa wa Katavi na hasa hapa Mpanda, mradi huu ni mradi wa matumaini makubwa. Ni mradi ambao utakapokamilika utaongeza upatikanaji wa maji kutoka hiyo asilimia 68 kwenda asilimia 100, na kwa maana hiyo wananchi wa hapa Mpanda watakuwa wamemalizana na mgao wa maji unaopatikana sasa hivi ambao unatokana na ongezeko kubwa la watu zaidi ya asilimia 100 ya ongezeko la watu kutoka mwaka 2012 kuja mwaka 2022 wakati wa sensa ya watu na makazi. Mradi huu, Mheshimiwa Waziri, wananchi wanachohitaji ni mradi huu uanze kutoa matunda. Tunajua kabisa kwamba kwa mujibu wa mkataba mradi huu unapaswa ukamilike mwezi Oktoba mwaka 2025, lakini tunaona kwamba spidi ya mradi haipo vizuri kama vile tunavyotarajia. Muda umekwenda mrefu zaidi kuliko asilimia ya mradi iliyofikiwa. Wananchi kama nilivyotangulia kueleza kwamba wanachohitaji ni maji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama kuna mambo ya hapa na pale ambayo yanasababisha kuchelewesha mradi huu, tunaomba uyatatue ili mradi huu uweze kwenda sawa sawa.
Yakifika hapa yatafika kwa ajili ya kutibiwa kwa ajili ya kuua, kutoa harufu mbaya na gesi iliyoko kwenye maji. Ukiangalia yale maji pale kwenye bwawa, kuna viumbe vinakuwa vimefia kule, kwa hiyo yanakuwa na harufu na gesi ambayo hii itatibiwa kwa kutumia oxygen. Yakitoka hapa yatapita kwenye hii bypass channel kwa ajili ya kutibu kwa kuweka shabu ambayo ni aluminium, ambayo hii itasafisha na kutoa lile tope ambayo yatafika kwenye hizi flash mist ambayo atachanganya hizo dawa kwa ajili ya kuchanganya hiyo dawa iweze kuingia, na ili yatakapoingia kwenye hii flow clarifier kwa ajili ya kutoa lile tope.